Mungu akubariki kwa kuwepo mbele za Bwana. Tamani siku zote katika maisha yako kumjua Mungu na pendo lake kamili. Haleluya. Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua Biblia zetu kwa wale pengine watapenda kutufuatilia katika mtandao. Naitwa Mchungaji Majid Salim Ally. Niko hapa kanisa la Gome Dodoma. Tunamtumikia Mungu katika kanisa hili. Tunakukaribisha pia uweze kuungana pamoja nasi katika kumwadhimisha Bwana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, karibu sana. Hili ndio kanisa la Gome, liko Somalini Dodoma, na ukitaka kuwasiliana nasi zaidi unaweza ukapiga namba zinazoonekana hapo katika skrini yako. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Tutafungua neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4. Tufungue Biblia zetu Yohana Mtakatifu sura ile ya 4. Nitaanza kusoma mstari ule wa 20 hadi wa 24. Neno la Mungu linasema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaelezea, nitoa utambulisho kidogo wa mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana ambaye tumesoma habari zake mahali hapa, ni kati ya wale wanafunzi wa karibu sana na Yesu, wanafunzi wale watatu wanaitwa kwa lugha ya Kiingereza inner circles of Jesus. Ni wanafunzi ambao walikuwa karibu na Yesu. Mara nyingi Yesu alipokuwa akitaka kuongea nao mambo ya ndani zaidi, alikuwa akiwaacha wale wengine. Kati ya wale thenashara anawachukua watatu ambao ni Petro, Yakobo na Yohana. Hao ndio walikuwa inner circles of Jesus, watu wa karibu zaidi na Yesu ambao walikuwa wakiwashirikisha mambo makubwa zaidi, mambo mazito zaidi ya ufalme wa Mungu. Kuna mambo mengine ambayo wanafunzi wengine hawakuyashuhudia kwa macho, lakini hawa jamaa watatu waliyashuhudia. Mojawapo la muujiza mkubwa sana uliotokea ambao wanafunzi wengine hawakuyashuhudia ni pamoja na ugeuko wa Yesu Kristo katika ule mlima, inaitwa Jesus Transfiguration. Wakati Yesu anageuka sura, akabadilika kabisa, akang'aa kama jua, Biblia inasema, na wakatokea Eliya na Musa wakazungumza na Yesu. Kwamba walikuwa wanazungumza nini? Zaidi sana walikuwa wanazungumza habari za kifo cha Yesu ambaye kilikuwa kiko karibu pale msalabani. Basi wale wanafunzi watatu wakiwepo Yohana wakasema, Bwana, tufanye vibanda vitatu sasa, tukae hapa tujenge kimoja cha kwako, kimoja cha Eliya, kingine cha Musa. Lakini Yesu hakuwajibu katika hilo. Walizungumza kwa muda mfupi, baadaye Musa na Eliya wakaondoka. Lakini cha ajabu kinachofurahisha, sauti ilisikika kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vya ajabu sana. Unajua kwa nini Mungu aliwaondoa Musa na Eliya hapo? Kwa sababu watu Agano la Kale kabla Yesu hajaja walikuwa wakiamini sana katika maandiko ya Torati ambayo yalikuwa yameandikwa na Musa mtumishi wa Mungu, na Eliya alikuwa anawakilisha wale manabii wengine. Lakini sasa Yesu alitaka kuhakikishia wale wanafunzi, sasa ninajenga agano jipya ambalo litakuwa na msingi wake katika Yesu Kristo. Ndio maana baada ya kuongea nao Mungu akaondoa Musa, akamuondoa na Eliya, alafu sauti ndio ikaja kwamba huyu ndio mwanangu, msimsikilize Musa, msimsikilize Eliya, sikilizeni mwanangu mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa agano jipya ambalo hatujengi msingi wala hatujengi Tunajenga msingi wetu huko katika Agano Jipya. Agano la Kale liko pale kutusaidia sisi kujua imani yetu chimbuko lake ni wapi. Tunajifunza wapi walikosea ili sisi tuweze tusikosee tena. Tunajifunza ni wapi walifanya vizuri Agano la Kale ili na sisi tufanye vizuri, lakini hatujengi msimamo wala imani katika Agano la Kale. Kwa hiyo wewe ambao umetengeneza imani yako kwenye Agano la Kale umepotea. Jambo la kwanza, nimesikia watu wengi wakiwa wamejenga msingi katika Agano la Kale, wanasimama katika madhabahu mbalimbali au mikutanoni wanasema wanaua wachawi, wengine wanaua wachawi, wanasema usiache mwanamke mchawi kuishi. Hilo ni Agano la Kale. Agano Jipya la Bwana Yesu, Yesu anasema yeye hakuja kuangamiza roho za watu, alikuja kuziokoa. Yesu hakuja kuangamiza roho. Wachawi tunatakiwa kuwaombea, wachawi tunatakiwa kuwaombea waje kwa Yesu waokoke, sio wafe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa msingi wetu uko katika Agano Jipya katika Yesu Kristo. Na hii haikuwa mara ya kwanza kwa Mungu kumtambulisha Yesu. Hata wakati Yohana anabatiza katika ule mto Yordani, bado sauti yake ilishuka tena akasema huyu ni mwanangu. Hapo tena alikuwa anamtambulisha kwamba Yohana ametangulia tu, msimwamini Yohana zaidi kushinda Yesu. Ndio maana na hapo akamtambulisha Yesu akasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Haleluya. Kwa ndugu zangu wapendwa, tunajenga imani katika Yesu Kristo. Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku moja Yesu alipita katika sehemu ya Wasamaria, hawakuwakaribisha vizuri, wakawa wamewanyanyapaa, yani wanaona tu kama takataka. Wanafunzi wa Yesu wakakasirika, wakamwambia Bwana, tuagize moto kama Eliya alivyofanya ukawateketeze watu hao. Yesu akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo, roho ya mauaji, sio roho ya Mungu. Akawaambia, mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Haleluya. Sasa ndugu zangu wapendwa, fuatana pamoja nami. Yohana huyu nimekutambulisha alikuwa ni mtu wa karibu sana na Bwana. Kwa hiyo ujumbe wake ukiusoma sio wa mtu aliyesikia, sio wa mtu ambaye amepokea tu kwa watu wengine, ni mtu ambaye alijionea kwa macho yake. Kuna mambo mengi sana ya kumwelezea Yohana, ni ajabu sana, ya ajabu mpaka ilifika mahali wanafunzi wengine wakanung'unika, wakasema huyu Bwana inaonekana Bwana hivi au ndio huyu hata kufa ni? Kuna wakati Yesu aliwaambia nikitaka huyu aishi, wewe ya kuhusu nini? Maanake wanafunzi wakaamini huyu Bwana hata kufa tena. Unajua Yohana alikuwa anakaa karibu na Yesu. Hata wakikaa popote wanafunzi wa Yesu wakizunguka, yeye alikuwa karibu kifuani kwa Yesu. Ni mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Haleluya, haleluya. Penda kuwa karibu na Yesu kama Yohana. Penda kuwa karibu na Yesu kama Yohana. Ukikaa karibu na Yesu utaona baraka za Mungu. Tunamwona mtu mwingine katika Mariamu na Martha, pia nao walikuwa wanatofautiana. Mmoja alikuwa akishughulika jikoni ili amhudumie Yesu, lakini mmoja alipenda kusikiliza zaidi kutoka kwa Yesu. Yesu akamwambia, Martha, Martha, unajitaabisha kwa mambo mengi ya jikoni bure. Mariamu amechagua fungu lililo jema, fungu la kukaa karibu na mimi. Haleluya! Kaa karibu na Yesu mpendwa, utamwona Mungu. Kaa pamoja karibu na Yesu utaona uwepo wa Mungu. Mariamu alifaidi vitu vingi sana alipokaa karibu na Yesu, lakini wengine walikuwa wanahangaika kwa vitu vingine, hawalishindwa kupata siri kubwa za ufalme wa Mungu. Sasa Yohana huyu ni kati ya wale wanafunzi, mwanafunzi aliyependwa na Yesu, na huyu ni mwanafunzi wa mwisho kabisa kufa katika wale mitume wote 12. Kuna kitu kingine watu wanashindwa kutofautisha. Nikisema mwanafunzi wa Yesu ninamaanisha wote waliomfuata Yesu. Na Yesu wakati anaondoka aliacha wanafunzi aliacha 120 wale waliopokea Roho Mtakatifu kule Galilaya, waliomsubiri Yesu na wakamuona Yesu akiondoka akienda juu, na wale walishuhudia malaika wawili wakashuka wakasema, Bwana, huyu Yesu mnayemuona akienda atarudi tena kwa namna hiyo hiyo mnapomuona akienda. Kwa hiyo wale 120 walishuhudia kuondoka kwa Yesu. Wale walikuwa wanaitwa wanafunzi wa Yesu, lakini wale 12 waliitwa mitume. Aliwachagua miongoni mwa wale akawaita mitume, yani wale thenashara. Yaani thenashara ni lugha ya Kiarabu kwa maana ya 12. Sasa Yesu aliwachagua hawa wawe mitume wafuatane naye popote anapoenda. Sasa ilifika wakati hata hao nao aliwaweka kando wengine 9, watatu hao akaondoka nao kwa mambo ya ndani zaidi. Hayo ni mambo yanayohusu uongozi.
Hata siku za leo ndio maana kuna baadhi ya vitu hatuwezi kuwaambia washirika kila kitu. Tunavimaliza huko huko ofisini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana huyu alikuwa ni wa mwisho kufa katika mitume wote, na huyu alikufa kifo cha kawaida kabisa. Wengine waliuawa, walichinjwa, wengine walisulubishwa kama Yesu, wengine walichinwa ngozi, wengine waliuawa vibaya mno. Lakini walipofika mahali wanataka kumuua Yohana, Yohana walichemshia mafuta wakamtupia ndani ya hayo mafuta, hakuweza kuungua. Mungu alimlinda Yohana, alitaka kuonyesha ukuu wake kwamba sio lazima mtumishi wa Mungu auawe, sio lazima mtumishi wa Mungu afe kifo hicho, anaweza akafa kwa Mungu anavyopenda. Kwa mtumishi wa Mungu ukiingia mahali wabaya wakiamua kukuua, basi wakifanikiwa ni Mungu amependa hilo, lakini Mungu anaweza akaamua kufanya chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wakachemsha mafuta wakamtupia Yohana ndani ili aungue, lakini Yohana hakuungua. Wakasema huyu ni mtu wa namna gani? Wakamtoa pale, wakajaribu kumuua kwa namna nyingine ikashindikana. Ndipo walipoamua sasa, kuna kisiwa kimoja kinaitwa Patmo, tumpeleke kwenye kisiwa hicho, hakina watu kabisa, kuna wanyama tu huko, hakuna chakula, hakuna watu, hakuna mitumbwi inayovua huko, tumtupe huko akajifie huko. Wakamchukua kwenye mashua, wakampeleka, wakamwacha huko Patmo. Cha ajabu Mungu alivyo mkubwa, Yohana alipokuwa kule Patmo akapata scholarship ya kwenda mbinguni. Haleluya, haleluya! Akapata neema ya kuona mbingu, mbingu zikamfunukia akiwa kule kwenye kisiwa cha Patmo. Mungu akaanza kumuonesha mambo mengi sana yaliyohusu nyakati zetu hizi tunazoishi leo. Mungu akamwonyesha vitu vingi vilivyohusu siku za mwisho, akaona mbingu zimefunguka. Mungu akaanza kumwambia andika. Ndiyo tukapata kitabu hiki cha Ufunuo tulicho nacho sasa. Na kitabu hiki ni kitabu muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu bila kitabu cha Ufunuo vitabu hivi vingine vyote visingekuwa na maana, kwa sababu kitabu cha Ufunuo ndicho kinachotueleza hatima ya maisha yetu. Kitabu cha Ufunuo ndicho kinachotueleza baada ya kazi za duniani, baada ya taabu zetu, kinachofuata ni nini? Kitabu cha Ufunuo ndicho kinachotueleza kwamba Yesu mwenyewe atasimama siku moja, atafuta machozi, atafuta machozi juu ya kila mtu anayelia, na atasema, wanangu karibuni, tutavikwa taji, tutakaa na Bwana milele. Oh, haleluya, haleluya. Kwa kitabu cha Ufunuo ndiyo pia alikiandika Yohana. Yohana ameandika kitabu cha Yohana Mtakatifu, ameandika pia zile nyaraka tatu ambazo ni waraka wa kwanza, Yohana wa pili na watatu. Lakini Yohana ameandika pia kitabu cha Ufunuo. Huyu ni mwanafunzi wa kipekee sana ambaye Bwana Yesu alimpa upendeleo wa ajabu tofauti na wanafunzi wengine. Kwa hiyo tunaposoma habari zake, usisome kirahisi rahisi ukazichukulia kwa wepesi, zichukulie katika uzito wa ajabu. Narudia tena kusoma somo letu la leo. Yohana Mtakatifu ameeleza jinsi Bwana Yesu siku moja ametembea kutoka Uyahudi anaelekea Galilaya, naye ilikuwa ni lazima apite katika Samaria. Akakutana na mwanamke mmoja, akamwambia, wewe mwanamke, nipe maji ninywe. Mwanamke akasema, hai, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, tena ni mwanamke. Angalia, mimi ni mwanamke Msamaria. Bora angesema mimi ni Msamaria, angesema mimi ni mwanamke Msamaria. Yaani kwa Wayahudi, jambo la kwanza, Wayahudi na Wasamaria wachangamani. Lakini la pili, huyu ni mwanamke, jambo ambalo lilikuwa ni baya zaidi mara mbili. Na Yesu hata wanafunzi wake, Biblia inasema wakati walikuwa wamemwacha kidogo, walienda kununua chakula mjini. Na walipokuja wanafunzi wakashangaa. Ukisoma vizuri anasema wakaangalia, wakasema, mbona anaongea naye? Mbona ana nini na huyu mwanamke? Wakaanza wao wenyewe kushangaa. Kwa Myahudi lilikuwa sio jambo la kawaida. Kwa nini anasema naye? Walipata picha tofauti. Baadaye wakamwambia Bwana, sasa Rabi, ule chakula tumeleta. Akasema, ninacho chakula changu, ninacho chakula msichokijua nini? Akasema, kuna mtu amemletea chakula. Akasema, chakula changu nilicho nacho ndiyo hiki, niyatende mapenzi yake Bwana, nimalize ile kazi, nimalize ile kazi ambayo Bwana amenituma. Wakashangaa, ndio chakula chake. Chakula chetu watumishi wa Mungu siku za leo kinapaswa kiwe pia kuyatenda mapenzi ya Bwana, kiwe kufanya kile Bwana ambacho ametuelekeza. Hicho ndio kile chakula chetu tutamani kula hicho. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yohana huyu nina mengi sana ya kusema juu yake, lakini ngoja niishie hapa, nirudi kwenye ujumbe wetu. Ujumbe wetu Tunazungumza, Yesu akamwambia yule mwanamke, laiti ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, yeye angelikupa maji ya uzima. Mwanamke akamwambia, maji ya uzima utayapata wapi? Kisima hiki ni kirefu na cha kuchotea huna, unayapata wapi haya maji? Yesu akamwambia, yeyote anywaye maji haya ataona njaa, ataona kiu tena, ila yeyote atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu milele, maana yatakuwa ndani yake chemichemi za maji ya uzima zikibubujikia uzima wa milele. Mwanamke akasema, Bwana, unipe maji hayo ili nisione kiu tena, leo nisije tena hapa kuchota maji, nipe maji hayo. Yesu alipoona yule mwanamke kweli ana mwelekeo ya kuyahitaji hayo maji, akamwambia, nenda nyumbani kamwite mume wako uje naye hapa, kwa sababu umeyahitaji maji ya uzima. Mwanamke akasema, sina mume. Bwana Yesu akamwambia, ni sawa, umesema vema huna mwanaume, kwa sababu umekuwa na wanaume watano katika maisha yako, na huyu uliye naye sasa sio mume wako. Umesema vema hapo, umesema kweli. Mwanamke aliposikia hivyo akashangaa, akashituka, akasema, Bwana, naona ya kwamba wewe ni nabii, lakini kumbuka baba zetu waliabudu katika mlima ule, na ninyi Wayahudi mnasema kule Yerusalemu kwenye hekalu ndipo mahali patupasapo kuabudia. Mwanamke, Yesu akamwambia mwanamke kwamba saa inakuja. Kabla hapo mwanamke akamwambia, Bwana, tunajua atakapokuja Kristo, atakapokuja nabii yule atatueleza mambo yote. Mwanamke alikuwa anafahamu, alikuwa anasoma maandiko ya Agano la Kale yaliyokuwa yanaahidi kwamba Yesu atakuja. Yesu akamwambia, huyo mtu uliyesoma kwamba atakuja ni mimi ninayezungumza nawe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akasema, Bwana, baba zetu waliabudu, atakapokuja Masihi atatuelezea kila kitu. Akamwambia, mimi ndiye. Sasa mwanamke akashangaa kuona ameambiwa mambo yake yote. Kuna maelezo mengine hayakuandikwa yote. Kumbuka Yohana mwenyewe amesema kwamba yangeandikwa yote ulimwengu usingetosha. Yaliandikwa kifupi, kuna mazungumzo mengi walioyafanya na Yesu. Lakini Biblia inasema yule mwanamke akachukua hatua, akauacha mtungi pale kisimani, akakimbia mjini, akaenda kuwaeleza watu, akasema, enyi watu, njooni muone mtu aliyenieleza mambo yangu yote. Yamkini huyu ndiye nabii tuliyesoma habari zake. Yamkini huyu ndiye nabii ambaye tulielezwa kwamba anakuja, twendeni mkamuone. Watu wakamiminika kwa wingi kutoka mjini kwenda pale kwenye kisima cha Yakobo, kwenda kusikiliza mtu wa namna gani huyu. Ikiwa mwanamke huyu kahaba tunayemjua anasema ameelezwa mambo yake yote, watu wakamiminika kwenda pale wakamsikiliza Yesu. Hekima iliyokuwa inatoka ndani yake, maneno yaliyokolea munyu yaliyojaa utukufu wa Mungu. Watu walikaa pale wasitake kuondoka kwa sababu ya maneno ya Yesu na mafundisho yake. Biblia inasema wale Wasamaria wakamsihi Yesu sana akae kwao, na Biblia inasema akakaa kwao siku mbili akiwa anawafundisha. Haleluya! Wakasema, hakika mwanamke wewe tumeamini, si kwa maneno yako tu, lakini sisi wenyewe tumesikia na kuamini hakika kwamba huyu ndio Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi hawakumwamini Yesu, Wasamaria walimwamini. Mambo ya ajabu sana. Wasamaria wakamwamini. Hatusomi maelezo yao zaidi kwamba hata waliposikia wamemsulubisha Yesu walisikitika kiasi gani. Ni Mungu, mambo ya ajabu sana. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Masihi Yesu Kristo akawa amekuja. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo nataka tuyazungumze leo juu ya ibada ya kweli. Mungu wetu, Biblia inasema yuko mahali hapo, anatafuta watu. Mungu anatafuta watu, na hao watu ni mimi na ni wewe. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Maana Baba anawatafuta, anatafuta, yani maana yake ni wa shida, ni adimu. Watu wanaomwabudu Baba katika roho na kweli si watu wengi, ni watu adimu, ni watu ambao pengine wamekataliwa katika dunia hii, ni watu ambao pengine wanaonekana ni duni, hawafai kitu, lakini Baba anawatafuta watu kama hao. Maana Mungu anaabudiwa katika roho na kweli, maana yeye ni Mungu, yeye ni roho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kumwabudu Bwana katika roho na kweli hakutegemei jengo, Namna hiyo tena, wala sio katika kule mlimani. Mlimani pia Wasamaria walikuwa na jengo lao huko, walikuwa wakimwabudu Mungu. Lakini Biblia inasema wakati huo wa kumtegemea Mungu anayepatikana kwenye hekalu, anayepatikana kwenye jengo, wakati huo umepita. Na wakati ule ambao ibada imetegemea utaratibu maalum uliowekwa kanisani, wakati huo umepita. Mungu anataka watu waliomwabudu Baba katika roho na katika kweli. Maisha yao yawe yanamtukuza Mungu wakiwa kanisani, wakiwa shambani, wakiwa mjini, wakiwa porini, popote pale, na maisha yao yanamtukuza Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji watu wa namna hiyo ambao wamejaa shukurani, wamejaa ibada ndani ya maisha yao, wamejaa moyo wa upendo kwa Mungu, wanampenda Mungu si kwa sababu fulani. Siku za leo unaona watu wanamiminika kwenda kuhitaji maombi, lakini maisha yao hayajabadilika. Watu wanamiminika kwenda kutafuta miujiza, lakini hawampendi Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inasema Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mungu ndiye anahitaji watu wa namna hiyo, wanaompenda Mungu katika maisha yao yote, sio kwa sababu fulani, sio kwa sababu amekufanyia jambo fulani. Mungu anataka maisha yetu, roho zetu, yaani ibada yako kwa Mungu iwe imesukumwa na upendo unaotoka ndani. Ibada yako kwa Mungu iwe imesukumwa na upendo wako kwa Mungu. Unamwabudu Mungu kwa kumaanisha, sio kwa kuigiza, kama wanavyofanya watu wengi leo. Wanaenda kanisani, wanaimba, wanapiga magoti, wananyanyua mikono, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Mathayo kwamba watu hawa wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mungu anasema kwa habari ya watu hao, niondoleni kelele za vinanda vyenu, niondoleni kelele zenu, sitaki kuzisikia, kwa sababu mnamwabudu Mungu katika midomo, lakini mioyo iko mbali. Baba anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli, walioamua kumpenda, walioamua kumtumikia, walioamua kumtukuza yeye, walioamua maisha yao wameyakabidhi kwake. Wanaona hakuna wanachokiweza, ni kwamba wameegemea kwa Yesu, kwamba yeye awasaidie. Sasa saa hiyo ipo, tunapaswa leo tumwabudu Baba katika roho na kweli. Na ninapozungumza katika roho, nimeshaeleza ni moyo wako wote, kujitoa kwako. Ibada itoke ndani, sio kwenye mdomo, sio iliyotengenezwa tengenezwa na maneno ya utaratibu na muziki na nini na nyimbo. Inayotoka ndani. Na hivyo kumwabudu Mungu ni maisha ya mtu, ni hali ya maisha, sio kanisani, sio pengine, ni kwenye maisha yako yote. Ibada yako mtukuze Mungu unapokuwa peke yako, mtukuze Mungu unapokuwa kwenye familia, mtukuze Mungu unapokuwa kwenye jamii. Yaani maisha yako yote yaweze kutangaza utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kumwabudu Bwana katika roho. Sasa nakuja katika kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni maelekezo, ni utaratibu, ni makusudi. Mungu ameelekeza kwamba ili uweze kumwabudu Mungu vizuri lazima kweli ihusike. Maana yake umwabudu Bwana sawasawa na neno lake, kwa maana kwamba kuabudu kwako chimbuko lake kuwe kunaendana na ufunuo mzima wa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ibada yako iendane sawa sawa na neno la Mungu linavyoelekeza. Ndio maana akasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kweli ni neno la Mungu, hamna kweli sehemu nyingine. Na Biblia inasema nanyi mtaifahamu hiyo kweli na kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ibada yako lazima iendane na neno la Mungu. Sikiliza nikupe kitu cha ajabu sana. Mtumishi wa Mungu anasema katika Petro ile wa pili sura ya kwanza, ukianza kusoma kuanzia na ule mstari wa 10 kuendelea, utakutana na kitu cha ajabu sana. Hawa kina Petro na Yohana na Yakobo siku walipokuwa katika mlima wa Ugeuko, jamaa anaeleza pale vitu vya ajabu sana. Anasema na sisi tulikuwa naye pamoja katika mlima ule, na sauti ile tuliisikia, sauti ile tuliisikia pale mlimani. Anasema lakini nasi tunalo neno lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema hata kutakapopambazuka na nuru ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa maana hakuna unabii katika maandiko uwezao kufasiriwa kama apendavyo mtu, bali kwa sababu nabii haukuleta popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Angalia anachosema hapa huyu Petro, anasema hivi, pamoja na maono tuliyoona mlimani, pamoja na Musa na Elia waliposhuka, lakini tunalo lile neno lililo imara zaidi. Haleluya! Sijui kama watu wananielewa hapo. Jamani, imani yetu haijengwi katika mafunuo, haijengwi katika maono, haijengwi katika ndoto ambazo watu wanaziona leo. Imani yetu inajengwa katika neno la Mungu, katika Biblia. Ndio maana Petro anasema kwamba tunalo lile neno lililo imara zaidi ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza tunafanya vyema. Sikiliza, kuna watu hawajanielewa pale. Ninasema hivi, maono yale ya mlimani ambayo kwa kawaida kwenye akili zetu za kibinadamu tutasema ni makubwa kuliko kusoma Biblia, si ndio? Lakini hebu tusome hapo. Soma, fungua Petro wa pili sura ya kwanza. Fungua Petro wa pili sura ya kwanza. Fungua Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 16. Petro wa pili sura ya kwanza 16. Hebu fungua pale tuone kitu cha ajabu sana. Petro wa pili 1:16. Biblia inasema hivi. Hebu tunaweza tukarudi nyuma kidogo, tunaweza tukaanzia mstari wa 10 alafu tutapata vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana Yesu Mwokozi wetu Kristo. Kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnajua na kuthibitishwa katika kweli mlionayo. Nami naona haki maadamu nipo katika maskani hii kuamsha kwa kuwakumbusha, nikijua kwamba kule kuwekea mbali maskani yangu kwaja upesi kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyonionyesha. Walakini nitajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Ukuu gani? Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Angalia mstari wa 19 anavyosema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi. Haleluya, lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, la kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya.
Mtume Petro hapa anataka kutuonesha kitu kimoja, kwamba maono na mafunuo tuliyoyasikia mlimani yakiwekwa na mengine mengi, tunalo neno lililo imara zaidi, tunalo neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo ni neno lililoandikwa, ambalo tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, tunafanya vyema. Biblia inasema hata kutapambazuka, yaani akili zetu, ujinga na kila kitu vitaondoka, nyota ya asubuhi itazuka, tutapata ufahamu, tutamjua Mungu wa kweli. Maana Mungu anasema mtamjua yeye, na mkimjua yeye, mkijua ile kweli, kweli inawafungua, kweli inawaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunajenga mafundisho katika neno la Mungu, wala si katika maono na mafunuo.
Amen.
Petro ameshakataa, waliona maono makubwa kuliko wewe unayoona. Walimuona Musa, wakamwona Elia, wameshuka wanazungumza na Yesu. Lakini Petro anakataa kujenga imani katika hayo. Anasema tunalo neno lililo imara ambalo mkiliangalia kama taa kutapambazuka, ujinga utaondoka. Na zaidi ya hayo anasema hakuna unabii unaoweza ukafasiriwa kama anavyopenda mtu. Maana unabii haukuletwa kwa mapenzi ya mtu. Kama kuna mtu anatafsiri tafsiri Biblia na wengine wanatengeneza mihadhara ya kubishana juu ya Biblia, wasifikiri kwamba unabii wa Biblia unafasiriwa namna hiyo. Unabii wa Biblia haufasiriwi namna hiyo, uliletwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Walioandika waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi kuelewa mafumbo ya Mungu, hauwezi kuyaelewa, maana hayo yameandikwa kwa jinsi ya Mungu. Biblia itafsiriwi kikawaida, sio gazeti la kawaida. Kama wewe unajihusisha na kutafsiri Biblia, haujamhusisha Roho Mtakatifu katika maisha yako, ndugu yangu, umepata hasara. Hautalielewa neno la Mungu, maana hekima ya kweli kumjua Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anatafuta watu waabuduo halisi. Lazima kuabudu kwako kuambatane na neno la Mungu.
Ndio.
Kama Bwana amekwambia acha dhambi, maana yake acha dhambi.
Ndio.
Usipoacha dhambi, nakwambia ibada yako ni bure.
Ndio.
Kama Bwana amekwambia mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, alafu anasema haiwezekani kuwa mtakatifu duniani, imekula kwako.
Ndio.
Maana Mungu wetu amekuja kututakasa, akatuweka kwake tukawa watumishi wake, akatupa kustahili yale tusiyoyastahili. Wewe jikabidhi tu kwa Mungu, utakuwa mtakatifu. Haleluya. Zaburi 16 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani, wanaomwabudu Baba katika roho na kweli, wasiochanganya ibada na mambo mengine, wasiochanganya ibada na uharibifu. Siku za leo watu wanamwabudu Mungu huku wana vimada kanisani, wanamwabudu Mungu huku wana vimada kwenye kwaya, wanamwabudu Mungu huku wana maisha mabovu, wanajishirikisha na mambo ya giza. Wengine wanahirizi, wengine wanakuja kanisani na hirizi, wengine wanakuja kanisani na uharibifu, wamejaa masengene, wengine wanakuja kanisani wamejaa hila, wanataka kutengeneza zengwe, wamharibie mchungaji, wamharibie mzee wa kanisa, wamharibie mshirika fulani ili asionekane kanisani. Mungu hahitaji watu wa namna hiyo, anataka watu wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. Siku ya leo uwe mmoja ambaye Bwana anakutafuta. Siku ya leo uwe mmoja ambaye Bwana anakutafuta ili uweze kumwabudu katika roho na kweli, kwa kulifuata neno la Mungu, kwa kujitoa kikamilifu kwa Bwana, kwa kujikabidhi maombi yako kwa Bwana. Sikiliza nikwambie siri nyingine, usipo egemea kwenye neno la Bwana, kila kitu unachokifanya kitakuwa ni sifuri. Hata ukiomba maombi yako yatakuwa ni sifuri. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo ukiomba bila mapenzi ya Mungu, haya maombi ni bure. Maombi ambayo yanasikilizwa ni maombi ya mwenye dhambi tu anayetubu na kuja kwa Yesu.
Amina.
Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Maombi pekee ambayo Mungu anasikia mwenye dhambi ni yale ambayo mtu anaamua kugeuka na kutubu na kuja kwa Yesu.
Amen.
Hayo ndio maombi mwenye dhambi ambayo Mungu anayasikia.
Lakini wewe nibariki, nifanyeje, niwe juu niye? Hakuna. Maombi ya mwenye dhambi hayasikilizwi. Ndugu mpendwa, maisha yako yakabidhi kwa Bwana. Jikabidhi kwa Bwana asilimia zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa akili zako zote. Kwenye kazi zako Yesu awe namba moja. Nyumbani kwako Yesu awe namba moja. Kwenye familia yako Yesu awe namba moja. Wewe ukiwa binafsi Mungu popote uwe namba moja. Watu wengine wanampenda Yesu wanapokuwa karibu na kanisa, wakishatoka maisha yao yamebadilika. Wakisafiri wakienda mikoa mingine maisha yao yanabadilika, yanakuwa sio maisha yanayopendeza Mungu. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu Baba katika roho na kweli, katika roho na kweli. Mungu anawahitaji watu kama hao. Watu wa Mungu, hebu tusimame wakati huu tumuite Bwana.